Hali ya utulivu imerejea katika mji wa Migori baada ya serikali ya kaunti ya Migori kukubaliana na wawakilishi wa bunge la wananchi waliokuwa wamepanga kuandamana. Wawakilishi wa bunge la wananchi walikubaliana kusitisha maandamano yaliyopangwa hadi siku ya Ijumaa, kuwapa wawekezaji na wenyeji wa kaunti siku 14, kaunti 14 muda wa kujadiliana katika warsha hiyo ya maziwa makuu. Wawakilishi hao waliahidi kuwa watadumisha amani hadi mwisho wa mkutano huo ili kuleta makubaliano baina ya wenyeji wa kaunti hizo 14.
The summit is about building synergies. The summit is about preparation of shared opportunities that will spur our economic growth. I am aware that some of our citizens are eager to demonstrate, are eager to do what is called maandamano. I want to advise them that in as much as maandamano is a right of everyone within the Constitution, it is a right that is supposed to be enjoyed peacefully.
The summit will not be disrupted, and that any other political engagements that will happen may happen after the summit ends on Thursday.
Kwa sababu ya gavana wetu mpendwa Dr. Ochilo Mbogoda yako, tunampatia heshima. Wageni wake lazima wakaribishwe mzuri, na tunataka tuambie wageni ambao wanakuja, governors 14, karibuni Migori. Peace iko.
We know Baba had called for a mass action. We'll do it peacefully, but for now, as you can see behind us, there is preparation for the 11th summit of the Lake region. So we are urging our people to remain calm.